Hapa tunakwenda kuzungumza na moja kati ya wananchi ambao wanapatikana katika eneo hili, nao watakwenda kutoa maoni yao tofauti tofauti juu ya dawa ya 4A9. Kaka, habari?
Safi.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani na ni mkazi wa maeneo gani?
Naongea na Asmani Hasani Komesa.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mlabani.
Ni mkazi wa maeneo ya Mlabani. Hapa Mlabani mweka makazi kama makazi au
Ni makazi kabisa, mwenyeji wa makaa Mlabani
na una familia yako hapa Mlabani Sawa.
na familia.
Ningependa kufahamu unaifahamu vipi dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa?
Napenda kuifahamu dawa kama ambapo zinafahamika, ambapo kama ni tiba ambapo watu wanaitumia ya kutumia kutoka dawa ya Dr. Msigwa.
Sasa una maoni gani kwa Dr. Msigwa na dawa ya 4A9 kwa ujumla baada ya kukamilisha tafiti zake? Sasa nini maoni yako na ushauri wako kwa Dr. Msigwa juu ya dawa hii ya 4A9?
Ni hongera zaidi sana kwa sababu kwa maoni yako ambapo unavyonielekeza itakuwepo ni jambo moja jema, kwa sababu kila ni bwana bila binadamu ambapo ndo anaitumia hiyo dawa, si ndivyo? Kuna baadhi wengine wanatumia na kuna baadhi wengine wasiotumia, kwa sababu wengine wanatambua kuna ubora wa dawa na kuna wengine wanatambua sio ubora wa dawa. Maana kitu. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa cha msingi ambapo wale ambapo wanaitumia kwa hiyo dokta kwa dawa ambapo Dokta Bwana Msigwa waendelee kuitumia kuhakikisha ambapo wajue kama ni dawa ambapo ilithibitishwa kabisa.
Kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni ya Watanzania. Je, ulishawahi kuona kuna timu nyingine tofauti ikipita kukusanya maoni kama tunavyopita 4A9 kupita kukusanya maoni kwa Watanzania?
Nadhani katika 49 ambapo hii ndio mara ya kwanza kwa mimi kuiona kupita kutoa maoni kwa wananchi.
Sasa una kipi sasa cha kumwambia T.R.Msigwa juu ya hiki ambacho timu ya 4A9 inakifanya kwa kupita kwa Watanzania kupata maoni tofauti tofauti?
Safi sana. Mimi nadhani wale ambapo kama anavyosema ambapo wanaitumia dawa ambapo 49 ambapo ya Dr. Msigwa, sawa, waendelee kuitumia, na sisi ambapo tulikuwepo kwenye hali ya chini ambapo tusiitumia hiyo dawa, ambapo kunapokuwa na tatizo lolote inabidi tuifuate hiyo dawa ambapo tunaona Dr. Msigwa, ambapo kama namba zake ambapo anazitoa katika nani ndani ya nani kwenye simu kwenye maredio, tuwe tunazichukua tunafanya mahusiano ambapo kutambua kama je yeye yuko wapi na vituo vinapatikanika wapi, kila mmoja hapo mwananchi ambapo mwenye hali ambapo inawezekanika kufika hatua kwenda kwenye kituo chake.
Je, kuna mtu yoyote ulishawahi kusikia au kuona kwa upande wako au una ndugu yako au wewe mwenyewe ulishawahi kutumia dawa ya 4A9?
Hapana, kwa kusema kweli mimi mwenyewe sijawahi kutumia, nadhani hata ndugu yangu bado hajawahi kuitumia hiyo dawa.